Tangazo, tangazo, tangazo. Kenya kwa sasa ni sawa na mboni ya jicho langu. Yeyote atakayegusa Kenya amegusa mboni ya jicho langu, sitamtazama. Mtu anayetaka kucheza na mboni ya jicho langu sitamwangalia hivi hivi, nitamharibu hadi ashangae. Yes, natangaza vita na nchi yoyote ile ambayo itasimama kinyume na Kenya. Ni Kenya awe mkorofi au asiwe mkorofi, as long as umeigusa Kenya, my dear, umenunua ugomvi na mimi, sitokuacha salama. Maikuzo, wewe leta vurugu kokote kule, mimi niko pamoja na wewe, nitapigana na wewe popote pale, nipo na wewe, kwa sababu umejua kulia na mimi kwenye shida. Umejua kulia na mimi Mkenya, umejua kulia na mimi wewe Mkenya, wewe mimi nakupenda, yaani ninakupenda kupita maelezo. Wakenya, saluti kwenu, nimewapenda sana na nitaendelea kuwapenda. Mmejua, achana na ile maugomvi ambayo yanakuwa kwenye mitandao yasiyokuwa na sababu, lakini nje ya mitandao ya kijamii ni kwamba ninyi mnatupenda na sisi tunawapenda. Mimi Wakenya nilikuwa najuaga hamtupendi, lakini kwa sasa nimekwisha kujua Wakenya mnatupenda. Kwa kifupi, tunapendana. 2017 ni kama mmetukopesha, tutawalipa hiki mlichotukopesha, tutawalipa. Wakenya, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sasa wewe utakayegusa Kenya, jiandae kisaikolojia, kimwili na kiroho, kwa sababu sitokuacha salama. Mungu wa mbinguni awabariki sana mno.
Kuna Afrika alafu kuna Kenya, au kute wa Kenya sio wa Kenya. Hawa watu nimewavulia kofia, nimewavulia ndala, nimewavulia kila kitu. These people are not scared of nothing. Nothing. Yo. Watu mnasema, oh, sijui jeshi la Tanzania, sijui nini. Hakuna, sisi ni waoga. In short, kwanza ni watu ambao we don't really care. Watanzania, we don't really care. Yaani wachache sana we care. Ila Wakenya, don't play with these people. Mimi waliponichangamkia TikTok wakabana account yangu, umoja wa watu, it's in another level. It's in another level. Kenya, Igwe.
Sometimes I do wish that I am Kenyan. Sometimes I do wish that I do have a Kenyan blood in my system. Sometimes I do also wish that Kenya could have been a neighboring country to my country. Because these are the only people in Africa that you could quickly depend on them, if they are your neighbors, to come and help you out to fight against bad governance. You see, the people of Tanzania are doing protestation. They didn't need to call Kenyans to come and help them. They didn't need. They didn't even mention and say, "Oh, Kenyans, come and help us." No. Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being marginalized. Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being terrorized by their own government because they are protesting for their rights. Kenyans storms into Tanzania. Kenyans have stormed into the Kenyan border between Kenya and Tanzania has been flooded by Kenyans coming into Tanzania to help. This is the kind of Africa I want. The kind of Africa where we have Africans who are willing to fight for their rights, willing to protestation against these evil bastards that wants to chain us, that wants to put locks on our necks, that wants us to be in a position where when they say jump into a pit, we just jump immediately. I don't know why Tanzanian people are protesting about their government. I don't know. But one thing I know about is anything that has to do with protest, it means people are protesting for their rights. You will never see somebody or people come out to protestation about the good things that their government are doing to them. No. Kenyans, please tell me how to become Kenyan. Please, I want to become Kenyan. If it's possible, I need a Kenyan passport as soon as possible. I don't know. Maybe I could go to Kenya and then change my blood and go to the nearest hospital and then they put me a Kenyan blood in my system so I could become a Kenyan. Because what you people are doing, I don't know if I'm supposed to fear or respect you people at this moment.
Kenya has done it again. Oh. Yo, yo, yo. Kenya has done it again. Oh. Yo, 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 yo. Kenya has done it again. Oh. I am here to remind you, Kenya has done it again. Oh. This life, no balance. Information reaching me right now is that the people of Kenya have hacked into the Twitter account of the Tanzania police.
Hey!
They hacked into the account. And it's not just that they hacked into the account.
They hacked into the Tanzania police account and went and reported that the president of Tanzania has payment.
Jesus!
Jesus. Hey! Fear who no fear Kenya. Fear who no fear Kenya. What have you done? What can't you do? Nothing impossible. Nothing impossible, Kenya. What can't you do? What won't you do? Not.